Ida Kananu. Kabla ya kurudi mahakamani, tuangazie taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa vya habari asubuhi ya leo. Serikali ya kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na mamlaka ya kitaifa ya ustawi wa mazingira NEMA pamoja na mashirika mengine imezindua kampeni ya kutoa hamasisho kuhusu usalama kwenye mgodi wa Lomeguro, Turkana Kaskazini. Kampeni hiyo inalenga kutoa elimu kwa wachimbaji migodi kuhusu usalama wao na uhifadhi wa mazingira. Wachimbaji migodi wengi kwenye migodi ya dhahabu hawana ujuzi unaofaa, hali inayohatarisha maisha yao.
Kila siku. Sasa pia kuna changamoto moto tunapatanga huku, kama pia venye saa zingine migodi inajiziba, inazibia watu ndani, lakini kwa hiyo yote bado tunazoeana tu na hali, kwa sababu hakuna mahali kwingine tumezoea mahali ya kupata nini, mahali ya kupata ya kila siku. Lakini sasa tunasikiza kuna serikali wanataka kufunga hii migodi kwa sababu inafanya kuzika watu kila wakati. Sasa tunauliza hii migodi ikifungwa tutaenda wapi?
Ikifunga tunaenda wapi?
Na ndo tumezoea hapa hivi ndo tunakulia, hapa hivi ndo tunajua kuhaso nayo.
Sisi tunaenda wapi?
Some of the things that we've been able to note is that there's a lot of issues from abandoned mine sites, where apparently individuals who are not locals are accessing them as a result of trying to follow the gold reef in those abandoned sites. So our message today is to try and see, one, initialize discussions with the community around environmental health and safety, identify the mines that need rehabilitation and reclamation, and then secondly, start the process or plans of undertaking sensitization for the miners to understand the laws, the Mining Act, the Environmental Management and Coordination Act.
Vijana humo nchini wanaendelea